Tunaambiwa kwamba taharuki imetanda kufuatia makabiliano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Katika saa za alfajiri ya asubuhi ya Jumapili, jeshi la Israeli limetekeleza shambulio ambalo limetajwa kama ni la kujilinda na kuzuia mashambulizi kutoka kwa Hezbollah ndani ya Lebanoni baada ya kutambua mipango ya kutekelezwa kwa shambulizi kubwa ndani ya Israeli. Hezbollah baadaye ikasema kwamba imeanza kutekeleza awamu ya kwanza ya mashambulizi dhidi ya Israeli kwa kurusha makombora zaidi 320 ya aina ya Katyusha pamoja na ndege zisizokuwa na rubani zilizolenga maeneo 11 ya kijeshi. Operesheni ya Jumapili imekamilika kwa mujibu wa taarifa. Jeshi la Israeli limesema kwamba ndege takriban 100 za kivita zilishambulia na kuharibu mitambo ya kurusha maroketi katika maeneo zaidi ya 40. Israeli imeendeleza mashambulizi katika maeneo yaliyolengwa kusini mwa Lebanoni ili kuondoa tishio lililopo katika eneo hilo. Watu watatu wameuawa kwenye shambulizi la Israeli kusini mwa Lebanoni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanoni. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limesema kwamba athari ya mashambulizi ya Hezbollah ilikuwa ni ndogo. Baadaye kiongozi wa Hezbollah Hassani anatarajiwa kuhutubia majira ya saa 12 mida ya Mashariki ya Kati. Na tunaambiwa sasa, je, huo ndio mwanzo wa vita vikubwa? Wanasema sio kwa ukubwa kivile, lakini hatua hii ni nzito na yenye hatari kubwa. Pande zote, Israeli pamoja na Hezbollah, zimedai kwamba zimetekeleza operesheni zilizofanikiwa katika saa 3 za alfajiri ya Jumapili. Israeli imesema kwamba imetuma ndege zaidi ya 100 za kivita kulenga maeneo 40 ya kurushia makombora yaliyopo kusini mwa Lebanoni na kuharibu mifumo zaidi ya 1000 ya kurushia makombora yaliyolenga kushambulia kaskazini pamoja na katikati ya Israeli. Hezbollah imesema kwamba imekamilisha awamu ya kwanza ya operesheni hiyo ambayo imeyalenga na kulipiza kisasi katika mauaji ya kamanda wake mkuu ambaye aliuawa mwezi jana katika shambulizi ambalo lilitekelezwa na Israeli huko Beirut. Hezbollah ambayo ilipanga mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa miezi kadhaa na kutafuta taarifa za kijasusi ndani ya Israeli imesema kwamba imelenga kambi 11 za kijeshi za Israeli katika msururu wa makombora ya aina ya Katyusha yaliyorushwa. Hakuna pande yeyote ambayo imesema kwamba inataka kuzuka kwa vita vikubwa, hali ambayo ingetishia kuziingiza Irani pamoja na Marekani vitani. Lakini suala ni je, ikiwa Israeli pamoja na Hamas wataamua kwamba wanafanya vya kutosha? Jibu litakuwa ni hapana. Lakini suala ni je, ikiwa Israeli pamoja na Hamas wataamua kwamba wamefanya vya kutosha? Na jibu liwe hapana. Kwa raia wa Israeli, makabiliano ya mara kwa mara kwenye eneo la mpakani kutoka kwa Hezbollah nchini Lebanoni yanakera na hayawezi kutafsiriwa au kuthaminiwa, na tayari yameshawalazimu maelfu ya watu kuondoka katika miji yao, huku wakitaka serikali ya Israeli kukabiliana na Hezbollah na kuwarejesha ndani katika upande wa kaskazini mwa mto Litani. Kwa Hezbollah wanasema mashambulizi yanayoendelea kutoka kwa Israeli ndani ya Gaza ambapo raia zaidi ya 40,000 wameuawa inatoa nafasi kubwa ya mashambulizi yao katika eneo la mpakani la kaskazini mwa Israeli. Hali hii ndiyo ambayo inawasukuma mabalozi wakuu wa vitengo vya ujasusi na wanasiasa kujaribu zaidi kuhakikisha kwamba hali ya kusitishwa mapigano inafikiwa katika mzozo wa Gaza. Kukamilika kwa vita hivyo, kwa mujibu wa maoni ya wataalamu, kutapunguza hali ya taharuki ambayo inashuhudiwa katika Mashariki ya Kati. Na kipindi hayo yanaendelea, tunaambiwa kundi la Wahouthi kutoka kule Yemeni limewapongeza Hezbollah kwa mashambulizi ya kijasiri. Kundi la vuguvugu la Kihouthi kutoka nchini Yemeni limetoa tamko kuhusu shambulizi la Hezbollah na kulitaja kama ni hatua ya kijasiri ambayo imetekelezwa kwa wapiganaji wa kundi hilo asubuhi ya jana dhidi ya adui kutoka nchini Israeli. Kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Iran limetaja upya onyo la mashambulizi ya Israeli kulipiza kisasi shambulizi la jeshi.
La Israeli kwenye bandari ya Yemen mwezi Julai. Israeli imesema kwamba shambulio hilo lilikuwa ni la kulipiza kisasi mashambulizi ya ndege ambayo yalikuwa hayana rubani yaliyotekelezwa na kundi la Wahouthi ambalo lililenga Tel Aviv. Wahouthi ni kundi la kivita lenye mizizi ya kisiasa na ya kidini, limejitangaza kuwa ni mojawapo ya makundi ambayo yanaungwa mkono na Irani ambayo yanafanya kazi kuipinga Israeli, Marekani pamoja na maeneo ya mapana ya Magharibi kwa pamoja na makundi kama Hamas pamoja na vuguvugu la Hezbollah la Lebanoni, wote ni kitu kimoja, wanaishambulia Israeli. Tukitoka katika ukanda huo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo inaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende paka pale nchini Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba mashirika ya kiraia yanataka kufukuzwa ubalozi wa Rwanda nchini Congo Brazzaville. Sehemu ya mashirika ya kiraia ya Congo inataka kufukuzwa kwa balozi wa Rwanda baada ya matamshi ambayo yanaonekana kuwa ni matusi kwa raia wa Jamhuri ya Congo yaliyotolewa katika mustakabali wa utata wa serikali ya Rwanda kukabidhiwa ardhi ya kilimo pamoja na bustani na serikali ya Congo hadi nchini Rwanda. Mashirika ya kiraia hayajui kama serikali ya Kongo imetoa au kuuza kilomita karibani 980 za ardhi ya kilimo nchini humo kwa Rwanda, nchi ambayo Kongo ilitia saini makubaliano na serikali ya Rwanda mwaka wa 2022. Katika vyombo vya habari vya Jamhuri ya Kongo vimesema kwamba balozi wa Rwanda nchini Kongo Brazzaville alitangaza kwamba Wakongo wanaopinga mradi huu ni uharibifu wa mahusiano ya Rwanda pamoja na Kongo, akiahidi kuwaelimisha Wakongo hao. Muungano wa wananchi dhidi ya uhalifu wa kiuchumi na wa kifedha ulitaja maoni yake ya matusi siku ya Jumamosi, siku ya jana hii, na kuomba mamlaka husika kumfukuza balozi wa Rwanda nchini humo. Nina Sansli, mkurugenzi wa taasisi ya kuchunguza haki za kibinadamu nchini Kongo, amesema balozi huyo amejiruhusu mwenyewe baadhi ya mambo ambayo hayakubaliki machoni mwa raia wa Kongo. Na sisi, anasema, kama ni mashirika ya kiraia tunalaani tabia hiyo ambayo inajumuisha kutoheshimu raia wa Kongo na kukiuka sheria za kimataifa ambazo zinasimamia mahusiano ya kimataifa. Tulisisitiza ukweli kwamba balozi huyu alikiuka masharti ya mkataba wa Vienna pamoja na mahusiano ya kidiplomasia, na ni kwa sababu ni kwamba tulituma barua kwa waziri wa mambo ya nje ili afukuzwe Kongo kwa sababu alikiuka maandishi haya ya kuwakejeli wa Kongo. Alitoa taarifa ya kashfa kwa vyombo vya habari kwa kuwafundisha raia wa Kongo somo fulani, lakini yuko huru. Hii ni kesi ambayo wananchi wanataka ufafanuzi zaidi kutoka katika serikali ya juu pamoja na uhamisho au mauzo ya ardhi ni kawaida tu kwa watu, anakuambia kuiwajibisha serikali yao, alisema mkurugenzi mtendaji wa OCDH.